Waziri wa usalama na masuala ya ndani Kithure Kindiki amewaonya wezi wa mifugo Meru ya Kaskazini wanaokaidi sheria kuwa watashughulikiwa ipasavyo. Akizungumza kule Mutuati, kaunti ya Meru, Kindiki aliwapa onyo kali maafisa wa usalama wanaoshirikiana na wahalifu hao na wale wanaolaza damu kazini. Theo Macharia anatufungulia na taarifa hii.
Kufuatia wizi wa mifugo uliokithiri Mutuati na sehemu za Meru Kaskazini, Waziri wa Usalama na Mambo ya Ndani Kithure Kindiki leo alizuru eneo hilo ambapo aliwaagiza maafisa wa usalama kutumia silaha zao kuwaondoa wahalifu na kulinda maisha na mali ya wananchi wa Meru kisheria. Katika mazungumzo ya usalama kaunti ya Meru, Waziri Kindiki aliwaonya maafisa wa usalama dhidi ya ulegevu na kushirikiana na wahalifu, akithibitisha kuwa afisa yeyote atakayepatikana ataondolewa kazini na kushtakiwa. Timu za usalama zimeombwa kumakinika na kupa kipaumbele swala hili sugu la wizi wa mifugo na kulikomesha kabisa.
We are taking action against officers who are already serving, either in uniform or without uniform, who we get evidence that they are part and parcel of the problem. And you have to choose whether you want to remain in service or we allow you to join the other criminals out there.
Waziri Kindiki alieleza kuwa hili litawezekana endapo wasimamizi wa usalama mkoani humo watakubali kufanya kazi kwa ushirikiano na pamoja.
Make it your priority, security number one. And we together will work and eliminate this problem in the shortest time possible.
Waziri huyu sasa anawaomba wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama na serikali ya taifa katika kuwaondoa magaidi kwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Akiwapongeza maafisa wa usalama kwenye maeneo yenye ugaidi kwa kujitolea kwao, Waziri Kindiki aliahidi kupandishwa vyeo serikalini na kuwatunuku maafisa watakaosaidia kuzuia na kumaliza wizi wa mifugo. Zaidi na kuwapeleka maaskari hifadhi pamoja na vyombo maalum vya usalama, serikali inaweka kambi zaidi za maafisa wa GSU na maafisa wanaopambana na wezi wa mifugo katika maeneo sugu. Theo Macharia, Runinga ya KU.